Ni sahihi kutoa makadirio ya gharama ya ujenzi? Kabla ya yote, naomba uweze kusubscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata taarifa kila ninapo posti video zangu zinazoelimisha kuhusu ujenzi. Je, ni sahihi kutoa makadirio ya gharama za ujenzi? Hapa sasa naomba nisikilize vizuri na unielewe, maana najua tayari mmeshaanza kutoa miguno. Haya makadirio ninayoyazungumzia hapa ni yale yanayozungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Makadirio yaliyo sahihi ni yale yanayokadiria idadi ya matirio na siyo kukadiria pesa, kwa sababu gharama za matirio hutofautiana. Huwezi ukalinganisha bei ya sementi ya Mbeya na Kigoma, huwezi ukalinganisha bei ya mbao ya Dar es Salaam na Iringa, huwezi ukalinganisha bei ya mchanga ya Marangu na Makambako. Makadirio ni vichekesho sana. Usipokuwa makini, jichanganye uone moto. Ukichukua tofali ukagawa na sementi, bado kokoto, misumari, ufundi, bado kuna vitu vidogo vidogo ambavyo mara nyingi huwa vinasahaulika kwenye makadirio, kama vile gharama za ramani, kibali cha ujenzi, gharama za kusafirishia za usafirishaji wa matirio, gharama za kusafisha eneo ujenzi utakapofanyika. Unapotaka kuanza ujenzi ni lazima ujiweke katika mipangilio mizuri. Makadirio sahihi yanayotakiwa ni yale ya kukadiria matirio na siyo pesa. Hapo nielewe vizuri, matirio na sio pesa, kwa sababu ukitaka nikukadirie gharama za mimi, nitakukadiria gharama za huku Mwanza, kumbe wewe unataka kujenga Katavi. Kwa hiyo gharama zitakuwa tofauti kabisa na mahesabu yangu, ila kwa upande wa matirio ni asilimia 85 huwa tunaenda sawa, na wakati mwingine huwa tunazidisha na matirio hubaki kidogo. Hii ndiyo sababu mimi huwa sitoi gharama. Yanapokuwa naelimisha vitu vyangu mtandaoni humu, huwa ninakutajia idadi, kiwango cha matirio, siwezi nikakwambia gharama, ila hutoa makadirio ya matirio, kisha mwenye nyumba mwenyewe hupiga mahesabu ya gharama za matirio kutokana na sehemu aliyopo yeye. Kwa hiyo gharama za vitu huwa vinatofautiana sehemu moja na nyingine, hata bei za ufundi. Mtu atakutajia bei ya ufundi leo ya Njombe, alafu utaka akakujengea Dar es Salaam, hicho kitakuwa ni kituko. Gharama za ujenzi wa Dar zipo juu kuliko Njombe. Kwa hiyo bei inatakiwa itamkwe kwa eneo husika. Yaani usiniulize mimi wa Mbeya au kunije nikujengee Lindi ukajua bei zitakuwa sawa. Lazima huwa tunatofautiana. Kwa elimu zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba. Pia natoa ushauri bure kabisa. Kwa msaada zaidi wasiliana na mimi kwa kutumia namba hizi unazoziona. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante kwa kunisikiliza. Karibu tena kwa video nyingine zaidi na zaidi. Shukrani.